Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Babu Owino huenda akakosa kuwania kiti cha ugavana kutumia tiketi ya chama cha ODM. Mbona anasema hivi? Mtazamaji, taarifa zimeanza kuenea kwamba Raila Amolo Odinga tayari ameweza kumteua mtu mwingine ambaye ataweza kutumia chama cha ODM kuwania ugavana huko maeneo ya Nairobi. Taarifa zikieleza kwamba uhusiano baina ya Mheshimiwa Babu Owino na pia Raila Amolo Odinga umeonekana kudorora, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni mbunge Jalang'o akiweka wazi kwamba iwapo Babu Owino hataweza kutumia chama cha ODM kuwania ugavana huko Nairobi, basi huenda ikawa vigumu sana kwake kuweza kuteuliwa kama gavana wa Nairobi. Lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba kuna mtu ambaye tayari huenda akauziwa tiketi ya chama cha ODM kuweza kuwania ugavana huko Nairobi kando na Babu Owino. Akizungumza hii leo, Babu Owino ameweka wazi kwamba yeye ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania ugavana huko Nairobi, na anasema kwamba kuna tajriba ya kutosha ya kuweza kuongoza jiji la Nairobi. Hayo inajiri wakati ambapo sasa siasa zinaendelea kubadilika na wengi wanasema kwamba mbinu ya Babu Owino kutotumia chama cha ODM huenda ikamuokolea, ambapo tayari wale ambao ni wakazi wa Nairobi wamechoka na ahadi za Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Babu Owino anafaa kutumia tiketi ya chama cha ODM ama atumie tu tiketi ya chama kingine, ambapo wengi walikuwa wanasema kwamba huenda Babu Owino akaelekea upande mwingine kufanya kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua aliweka peupe kwamba yuko tayari kuweza kushirikiana na Mheshimiwa Babu Owino. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini je, unaunga mkono Babu Owino?